Lakini kuna watu bwana wana, niseme kama roho za ngamia ama ndovu, wale wanyama ambao hawasahau wale. Unajua wasema ngamia akibeba chuki dhidi ya mtu aweza kumwacha we baada ya kama miaka hivi, kisha siku moja akajua yule yuaja. Leo niko wazi, leo sikufungwa, akamkanyaga yule mtu mpaka ammalize. Nini kumbe kuna je siku moja huko nyuma alimpiga yule jamaa kwa bakora, aikumbuka ile siku. Ama ndovu, ndovu hasahau. Ndovu hasahau kabisa. Mfanye wewe kitu hivi kuangalia tu, akukumbuka, oh huyu angoja. Siku nyingine enda mwituni, halo jambo we. Kumbe ankukumbuka wewe ndio ile jambo jambo eh? Ndio wewe eh? Aliketia gari lako ile kumaliza ile mbali. Hawasahau wale. Katika wanyama ambao wasifiwa kuwa hawasahau, kama hawasahau yale madhila wakifanyiwa na unyama wanaofanyiwa na watu, hawasahau. Sasa kuna wengine sijui wako hivyo, yani mpaka kusamee. Kuna watu wengine aweza kusamee hapa, lakini akatoka nje hivi akazungumza, ah, mimi bado sijakubali bwana. Sasa kuna nini bwana? Si pale unsema ushasameheana na yeye. Sasa mbona hukungeuka? Ah, pale unajua nilikubali tu kwa sababu sijui nyinyi wafurahisha nyinyi, lakini hii tabia gani? Si nzuri, tabia mbaya. Wako baadhi ya watu wako namna hii, na hii si tabia nzuri. Wajibebesha madhambi tu bure kwa mambo ambayo hayana uzito wote. Alafu kwa nini ujitie dhiki? Maisha yenyewe yana mitihani mingi, uenda kujitafutia mtihani mwingine huo. Ukimwona mwenzako huo mtihani mwingine huo, wallahi huo ni mtihani mwingine. Afadhali lile ikiwa ni kwa ajili ya dini, kwa mfano, huwa ile raha ile kwa ajili ya dini, khurafi kubwa ili dai la kiukhurafi, ajua kinachofanya makosa, tumwambie atakuacha, chana naye, ukimpisha hivi, ile ni nusra na izza ya sunna. Lakini kwa ajili ya dunia bwana, sababu nini? Nipanda naye matatu bwana, kaniacha mimi nilipe bwana, na alikuwa anazo ajifanya aoni shilingi 20. Basi kutoka siku hiyo amfunga mdomo mwenzake aongei naye. Hii si tabia nzuri, makosa. Usiwe hivyo Muislamu. Haraka haraka. Kuna watu wengine ngisi, unajua ngisi akiguswa tu atoa inki ile. Na kuna watu wengine wako namna hiyo kama ngisi, akigusa tu achafua mazingira yote. Makosa, si sawa jamani. Si kila kitu wewe wafanda jazba na usamehe wewe. Taib, mwenzako ishapita siku tatu amekuja kuomba msamaha, bado tu wewe wabeba chuki dhidi yake bwana. Na ashakuomba msamaha kuwa basi bwana yaishe, mimi nakukosea kweli, na ankubali, asema mimi nakubali namkosea ndugu yangu. Na mimi nawaambia niki, kuna wengine si yeye aliyokosea, nieleweni. Maana sisi tunaona kesi nyingi sana. Kuna wakati mwingine mkosi ni yule anayekataa kusamehe, na yeye ndio ana makosa, na mwenzake amekuja chini kabisa, basi bwana yaishe, undugu wetu rudi kama kawaida, na yeye ndio alidhulumiwa na yuomba msamaha ili lile jambo liishe. Na wamuona yule dhalim yule asema mimi mpaka nifikirie mimi kama nitamsamea ama msimsamee, ngoja nifikirie. Subhanallah, ايش hadha jamaa, ايش hadha. Alafu la wabaya zaidi ukiliona hili kwa mtu ambaye ni mutadayin, akionekana dhahiri yake ameshika dini na nini, si sawa. Utatukanisha watu wenye kufuata dini, makosa. Yaishe bwana, watu waendelee mbele. Dunia ina mitihani mingi, usijizidishie mitihani. Alafu ukifanya ni tabia yako wewe kila siku kusana na uzungumze naye, kusana na uzungumze naye, sana uzu hanugi, hadhara mwita hanugi, yahnaq, kitu chochote tukiguswa ashafura yule, zungumze naye tena, akigusa hivi. Alafu watu kama wana makonde pia, yani kama mtu ni mdogo wake hivi, piga kisha kusana naye pale, shaisha mambo yetu, hakuna tena kuzungumza mimi naye. Mambo gani sasa? Ukiguswa kidogo tu hivyo akasirika. Na mara nyingine unaweza kupata mtu apenda kufanyia wenzake mzaha. Hii tabia pia iko ya baadhi ya vijana. Utamwona yeye kila kitu koro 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 koro, kisha yuangaliwa tu. Siku moja akapata mwenye maneno kuliko yeye, akafanyiwa mzaha mmoja, umma mzima ukamcheka.
Basi pale ndio akawa amekosana na mwenzake. Lakini si wewe umeanza wafanya dhihaka, wenzako wafanyia dhihaka, wewe wakuvumilia, wankufanyia wewe dhihaka umefura. Basi usifungue mlango huo kama wewe huwezi. Ukiwa waona wewe huwezi dhihaka, usifanye dhihaka na wenzako, sababu utajitia kwenye madhambi bure. Alafu hizi dhihaka pia zina nini? Zina kiwango na mipaka yake. Au usikithirishe kupita mipaka ukaingia kwenye batil.